Asante sana ndugu mtembeleaji wa website yetu technologyhomesite.blogspot.com. Leo ninaletea mwendelezo wa makala yetu ambayo inahusiana na masuala ya SEO. Leo tunaingia lecture 2. Sasa kabla ya kuanza lecture 2, hebu nikupe lecture 1 tuliangalia nini? Lecture 1, kitu cha kwanza tuliangalia what is domain. Tuliangalia what is domain, tukaangalia what is portal, search engine, tuliangalia what is search engine, na pia tukaangalia tofauti kati ya domain na portal. Tukaangalia tofauti kati ya portal na search engine, ambapo tukaona kwamba hizi hapo search engine ni zile ambazo ni programs ambazo zimetengenezwa zinazokufanya uweze ku access au ku retrieve information from W World Wide Web. Na tukaangalia domain ni zile identity, ni identity ya website fulani. Pia tukaangalia what is SEO, tukasema kwamba ni SEO ni program au ni system ambayo inafanya website optimization. Website optimization. Saa kama unahitaji kufuatilia vizuri lecture iliyopita, tembelea website yetu ambayo inaitwa technologyhomesite.blogspot.com. Nitatoa URL mwishoni mwa hii lecture. Sasa ndugu mtazamaji wa Technology Home Site, tunaendelea na kipindi chetu au darasa letu ambalo liliishia maana ya SEO. Sasa mara baada ya kuangalia what is SEO, tunaangalia types of SEO. Tunaangalia types of SEO. Tunaangalia types of SEO. Sasa ndugu mwanafunzi, SEO yetu imegawanyika katika sehemu mbili. SEO imegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza inaitwa white hat SEO. White hat SEO, it refers to the SEO techniques which are accordance with the SEO guidelines set by search engine. Kwamba hizi ni SEO technique ambazo zinahusiana na nini? Na search engine. Kwamba hizi technique za SEO zinafanya kazi kutokana na search engine kama Google, kama Bing au yani zinafanya kazi kutokana na search engine inavyotaka. It means it uses approved search engine optimization technique to improve the ranking of a site on search engine result pages. Kwamba inahitaji zile approved search engine technique, kwamba zinatumia zile approved search engine optimization technique, tutaziona kwenye how wanavyofanya hiyo kazi kuweza kuranki site katika search engine. Ndugu mwanafunzi, kama una website yako, blog yako, unahitaji ipate rank ya juu, yani mtu akisearch kwenye search engine, mfano mtu akisearch hapa, kama akisearch Meditechnics, akisearch no akisearch labda akisearch hapa keyword labda Magufuli, no akisearch labda Chande. Baada ya kusearch ile website yako ionekane hapa, ianze hapa kuonekana. Ikianza hapa kuonekana, itakuwa imepewa rank ya juu sana kuliko website nyingine zote, source of information zote. Sasa kama website yako tukiingiza keyword ambayo unaitumia, website yako inaonekana mpaka uje next next next, inaonekana website yako, hapo utakuwa na matatizo. Kwa hiyo inabidi unisikilize kwa makini katika huu mfululizo wa hizi lecture ili uweze kuweza kuoptimize website yako ionekane iwe imepewa rank ya juu. Sasa tunaendelea unlike. Sasa unlike, kwa sababu kuna types mbili, kuna white hat SEO na kuna black hat SEO. Sasa unlike black hat SEO, it mainly focused on human audience opposed to search engine. People who are looking for a long-term investment on their website rely on white hat SEO. Sasa ndugu mwanafunzi, kama unahitaji kufanya investment kwenye website yako, yani website yako unahitaji for future iweze kukulipa, yani investment ambayo uko nayo serious, unabidi ufollow hii type ya kwanza ambayo ni white hat SEO. Unabidi ufuate guidelines zake zinataka nini. Tutaanza kuziona mbele tunapoendelea na hii lecture 2. Haya, aina ya pili ya SEO ni black hat SEO. It refers to the SEO technique which are not in accordance with the SEO guidelines set by search engine. Sasa hizi hapa black hat SEO hazifati hizi nini guidelines ambazo zimewekwa na nini na search engine kama Google, Yahoo, hazifati. This technique exploits the weakness in search engine to get higher ranking for website on search engine that page SRI. It may focus on search engine and not on human audience. Sasa hii hapa black hat SEO haiangalii audience, human audience, ina focus tu search engine ili kuweza kufanya nini? Kurank. Ina focus search engine ili kuweza kurank hii website yako. People who are looking for quick financial return on their website rather than a long-term investment use black hat SEO. Hasa kama unahitaji kupata pesa leo au kesho kupitia website yako, tumia hii black hat SEO. Utaona inahusiana na vitu gani. Kama unahitaji kupata pesa kesho, kesho kutwa, huhitaji for future, unahitaji kupata pesa kesho tu, tumia hii black hat SEO. Hata unaona jina lake lenyewe black hat SEO. Sasa ndugu, unaweza tukaona kuna hizi short hints. Kuna hii ya white hat SEO. White hat SEO nasema white hat SEO technique ina refer to good content. Lazima uandike content nzuri, lazima uandike title nzuri and keywords, lazima uweke navigation nzuri katika website yako. Pia lazima site yako iwe na performance nzuri, at least kila siku katika kila page watu wanaingia. Quality inbound link, link zako zinabidi ziwe quality, ziwe na quality, sio forged link, zile link za kucopy hazitakiwi, zinahitaji ziwe na link original ya website yako. Kama picha, picha iwe na link ya website yako. Tukiangalia hii black, anasema black hat SEO keyword stuffing, tutaangalia maana yake cloaking, hidden pages, double pages, article spinning, duplicate content tutaangalia. Sasa tuanze kuangalia moja baada ya nyingine. Tuanze kuangalia moja baada ya nyingine. Sasa white hat versus black hat SEO. What is white hat? White hat SEO inahusiana na vitu gani? White hat SEO inahusiana na vitu gani? Cha kwanza, the technique which comply with search engine guidelines are used to improve search engine ranking. Technique ambazo zina comply na search engine guidelines, yani techniques ambazo zinatumia SEO ambazo zinaendana na search engine guidelines zinatumika kuimprove hiyo search engine rankings, zinatumika kuimprove search engine rankings. Wakati kwenye black hat SEO, the technique which are not approved, kwamba zinatumika are not approved by search engine are used to improve SEO for a site. Sasa hii black hat SEO wanatumia technique ambazo hata hawa search engine hawaziruhusu au ni technique ambazo sio nzuri. Kwa hiyo white hat SEO wanatumia technique ambazo zimekuwa improved na search engine zote, ndizo wanazozitumia kuweza kurank hiyo website ambazo zinakuwa za usalama zaidi. Lakini kwenye black hat SEO wanatumia technique hata kama search engine hawaruhusu. Don't need to worry about getting penalized or the indexing of your site. Sasa kama ukitumia white hat SEO huwezi kuhofia kuwa penalized au kuwa the indexing of your site, kwamba site yako kuwa ignored na search engine, kuwa ignored na search engine au kutokuwa indexed kabisa, huwezi ukahofia hicho kitu ukitumia white hat SEO techniques. Lakini huku it may get your site banned, de-indexing or penalized by search engine. Ukitumia black hat SEO kama unahitaji kupata pesa faster, unaweza hata hizo hela usipate, site yako ikawa banned, wakawa hawa index Pia wakakupenalize. Focused on providing quality and relevant content to user. Sasa kama unatumia technique ya white hat SEO, unabidi ufocus ku provide quality and relevant content to your user. Kama website yako inasema technology home site, basi content za humo zote ziwe zinahusiana na issue ya technology. Kama website yako inahusiana na habari, basi content za ndani ziwe zinahusiana na habari. Pia lazima hizo content ziwe na quality na quantity ya kutosha. Lakini kwenye black hat SEO, don't care about the quality of content. Huku don't care, unaweza ukapromise ukaingia ukakuta kitu ambacho sio, kwamba huyo mtu anahitaji kupata pesa haraka. Ya nne tunasema suitable for people who are looking for a long term investment. Tumeshasema juu kwamba hii white hat SEO ni suitable for people ambao wanahitaji long term investment. Long term investment. Lakini huku people looking for quick financial return prefer black hat SEO. Wale ambao wanahitaji kupata pesa faster. Kama mwezi mmoja amepata pesa, anafuta website, anafungua website nyingine. Kwa hao mara nyingi wao wanatoa promise za uongo, unaingia unaambiwa pata pesa hapa, jiunge kupata pesa, si ufanya nini. Nadhani nimeona linki mbalimbali zikitembea WhatsApp kwamba jiunge na hii kupata pesa, ndo wanatumia hii technique black hat SEO. It is focused on optimum use of keyword in a titles, meta tags, body of content. Sasa ukitumia white SEO lazima ufocus kwamba it focus wana optimize, hasa wanatumia keywords in a title. Keywords in a title. Utaona website zao ambao wanatumia hii white hat SEO kuoptimize au kuwa ranked, wako care sana na issue ambayo inaitwa keywords. Tutaona ina maana gani. Afu pia wanatumia sana meta tags, tutaona ina maana gani. Afu na body of content. Lakini ndugu yangu, kwenye black hat SEO keyword density is increased to achieve higher ranking, higher engine ranking. Hapa ni hapa unaweza ukatumia keyword nyingi sana ili kuweza kuongeza keywords nyingi, hata 100 unaweza ukatumia kuweza kuincrease hiyo ranking yako. Sasa nadhani utakuwa umepata mwanga kwamba hawa SEO wana kazi gani, hawa SEO wana kazi, hizi technique zina kazi gani. Sasa ndugu mtembeleaji wa hii website, naomba tuishie hapa katika ile lecture ya pili. Tutaendea lecture ya tatu, tutaona hizo technique ni zipi, hizo technique ni zipi, hizo technique ni zipi, ambapo tutaona hat SEO techniques, pia tutaona black SEO techniques. Asante sana, usisahau kutembelea technology home site. Usisahau kutembelea technology home site .blogspot.com kupata makala nyingi ambazo zinahusiana na graphics or design, blog editing, blog design ambazo zinahusiana na masuala ya jinsi ya kuandika title, jinsi ya kujiunga na AdSense kwenye akaunti yako ya Facebook, jinsi ya kumonetize website yako. Yani kuna makala nyingi, tembelea utapata makala nyingi. Kaa tayari kwa ajili ya lecture ya tatu.